Zuri.
Abe.
Vipi mwanangu?
Safi, shikamoo baba.
Marahaba, vipi? Uko sawa? Haya basi njoo na mazungumzo na wewe. Sawa?
Sawa.
Zuri mwanangu. Nimekuita hapa mimi. Nataka niongee na wewe. Hizi drama ambazo zinazotokea hapa ndani ya nyumba, mimi nimekuwa mtazamaji tu na msikilizaji, lakini ni kwa sababu ya busara na hekima niliyokuwa nayo. Sasa nataka uniambie wewe, kipi ambacho kimesababisha, kipi ambacho kimetokea mpaka wewe kuwa hapa?
Nina mengi sana baba. Kiukweli baba, nashindwa kujizuia.
Ndio nataka uniambie sasa.
Nimeharibu ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe, kizembe kabisa baba, na yote amesababisha mama.
Lakini mwanangu Zuri, akili za kuambiwa au za kupewa, hebu changanya za kwako basi. Wewe ni mkubwa, sio kila kitu wa kusimamiwa na mama yako. Sasa hebu uone sasa.
Nadhani unanijua vizuri mimi mwanao baba.
Nakujua vizuri sana.
Mama wetu amekuwa na tamaa ya maisha, amekuwa siku zote akitaka kuishi maisha mazuri, huku akishindwa kujua kama anatudidimiza sisi watoto wake.
Basi, basi, basi. Basi. Basi, basi.
Baba. Baba, unafikiri mimi nitaenda wapi?
Sasa naomba unisikilize. Nataka nikusaidie jambo moja. Mimi naamini kabisa yule kijana bado ana mapenzi ya dhati na wewe kabisa, yani mimi naamini hivyo. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea, kijana watu mweu si mweu.
Baba, hapana baba, usiseme hivyo.
Chizi chizi. Kuna siku amekuja hapa amelala nje, mimi nilipata taarifa.
Baba, unazidi kunichanganya. Unadhani baba mimi nitaenda wapi? Najuta mimi baba, maisha yangu yameharibika, ndoa yangu imeharibika.
Basi, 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 basi. Mimi nitakusaidia. Basi, basi, basi. Basi, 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 usilie.
Baba.
Sasa ndio ujifunze sasa hivi.
Baba, sijui nifanye nini mimi mwanao jamani.
Nafikiri ushajifunza tayari sasa eh?
Jamani baba. Unadhani baba mimi nirudi tena hapa kugombania chakula na wadogo zangu kweli? Narudi tena kuanza upya mimi na hayo yote ameyataka mama. Hivi ni lini nyie familia yangu itajua thamani yetu kama watoto?
Basi, basi, basi.
Kwa kweli najilaumu sana na kilichotokea, lakini sio mimi baba. Mama alikuwa akinisisitiza kila siku, nimekuwa nikikataa kila siku, lakini amekuwa haelewi. Sidhani kama yeye angekuwa amenionyesha msingi mzuri mimi ningeweza kuwa hivyo baba. Najutia mimi.
Basi, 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 basi. Basi.
Zama, na maongezi na wewe hapo nje nakuomba. Ehe, nakusikiliza. Nimekuita hapa ili tuongee. Unaweza kuniambia waga unafuataga nini kule kwa Ashrafu na nini kinaendelea kati yenu? Mimi hapa sijai kwenda. We, Nimewahi kukuona kwa macho yangu mawili ukiwa nusu tupu, ukiwa unajichezesha huku ukimsubiri arudi.
Ha? Kumbe uliniona? Ndiyo, ni kweli. Ni mume yupi unamzungumzia wewe? Yule uliomwacha kule. Ukakimbilia kwa mabwana wenye pesa. Hujui anakula nini? Hujui anavaa nini? Afu unathubutu kusema mume wako? Mume wako yupi?
Nilifanya hivyo sio kwa kupenda. Ni mambo tu yalitokea. Pia inabidi utambue kwamba yule ni shemeji yako na mimi ni ndugu yako wa damu. Haijalishi nini kitatokea kati yetu, lakini inabidi utambue kwamba yule atabaki kuwa shemeji yako tu. Na kama ni wanaume, mbona wako wengi? Unaweza ukaenda huko ukapata mwanaume tu mzuri wa maana na ukawa naye. Kwani lazima utembee na shemeji yako? Ni lazima upite nilipopita mimi?
Yaani huko umeona umeshatendwa huko ndo unajidai unakuja kwa hasira. Wewe kilichokuondoa hapo ni nini kwa mfano? Kilichokuondoa kwa mume wako ni nini? Au kisa uliona na hela kufuata wenye hela?
Wewe ongea unavyoongea, maliza unavyomaliza. Ila kaa ukijua mimi sio yule wa mwanzo, mimi ni mtu mwingine tofauti.
Yaani kwanza wewe tu hapo kwanza story yako ya nyuma uko unaijua? Nilishaisikia sana ulikopo unauzwa na mode sana tu. Kwanza kitendo cha kutoka wewe kwa mume wako kwenda kwa wewe bwana zako walioenda sasa hivi, sijui unadanganya danganya watu pesa, sijui zawadi, afu unakuja kumsingizia mara kumbe mara yako tu toka zamani.
Haijalishi nini kitatokea kati yetu, lakini inabidi utambue kwamba yule atabaki kuwa shemeji yako tu. Na kama ni wanaume, mbona wako wengi? Unaweza ukaenda huko ukapata mwanaume tu mzuri wa maana na ukawa naye. Kwani lazima utembee na shemeji yako? Ni lazima upite nilipopita mimi? Kama una shida na wanaume, katafuta wanaume wengine.
Shemeji yangu kivipi? Wewe si ushamwacha?
Wewe si unajikuta mjanja?
Ndio.
Si unaliweza bato?
Ndio.
Sasa sikiliza nikwambie, nitakukomesha. Yaani mimi sio yule wa zamani. Huyu wa sasa hivi ni wa tofauti. Sasa wewe endelea kupeleka miguu yako, nenda kafanya umalaya wako nikukuti.
Nitaenda na huna cha kunifanya. Naenda na huna cha kunifanya.
Nitakukomesha wewe.
Hivi nyi watoto, hii tabia ya kuamka saa 4 mmeitoa wapi? Eh? Hivi kweli mnaamka saa 4, chai tunakunywa saa 5, kwa nini?
Mama Zuri. Wewe unawasema watoto hapo. Wewe mwenyewe kuamka kwako shida hapo.
Wewe naye unapendaga kutetea vitu tu eh? Kwa hiyo mimi nisiwaseme hawa wanangu, sio? Eh?
Wasema sikukatazi, wasema wakati sio wakati wa kula.
Wewe Tofi wewe usinizoee, umesikia? Sitaki mimi mazoea na wewe. Tena usinizoee kabisa.
Alafu sipendi mimi kuita majina hayo mimi.
Eh, umesahau wewe unavyoitaga wenzio majina ya ajabu? Umesahau? Sasa mimi nasema hivi, ninapowasema watoto wangu, mimi kunichongea mdomo sitaki, sitaki mazoea na wewe. Nishakwambia.
Wanangu.
Wewe hebu acha hii chai hapa. Hebu shika. Wewe una nani umeleta sukari hapa wewe? Eh?
Mama, si nitanunua hata kesho jamani.
Utanua kesho? Mimi nakwambiaje? Kesho ukinunua sukari ndio siku yako ya kunywa chai hiyo hiyo kesho. Sietewe ndazimu hapa. Utakunywa maji? Shika.
Mama, mbona unamfanyia hivyo dada?
Eh, we shika maji. We kelele hapa na wewe. Shika na wewe huko.
Mazuri tabia.
Wewe shika hayo maandazi bwana mazuri nini?
Ah, mimi sitaki bwana, mpe mtoto bahari bwana.
Mimi ndio kinara humu ndani. Kamata.
Mimi sitaki tabia hizo bwana.
Shika. Wewe utajua mwenyewe. Na wewe shika. Kunywa maji na maandazi na hayo maandazi yako. Yaani kesho ukinunua sukari ndio kesho ndio utakunywa chai. Kama nilivyosema. Mimi nikinunua maandazi wewe unanunua sukari. Haya, leo kila kitu ninunue mimi, wewe ukae hapa mama mimi wewe. Hey.
Lakini mama, sio vizuri, dada ndo kwanza amekuja juzi tu, leo namfanyia mambo haya.
Koma na wewe hapa unaongea ongea kitu gani hapa? Kwa hiyo wewe unamuonea huruma? Haya, mpe wewe hiyo chai yako unywe hiyo maandazi matupu.
Basi nimpunguzie.
Umpunguzie kitu gani? Nitakupiga wewe. Wewe jifanye kidomodomo.
Mama Zuri, hizi shida ambazo mtoto anapitia, wewe ndio umesababisha, lakini ujue.
Sikiliza baba Zuri. Mazoea ya design hiyo mimi sitaki. Kama upumbavu alifanya mwenyewe uniambie mimi ndo nimemsababishia. Sitaki mimi nakwambia. Tena sipendi. Oho.
Zuri umeona?
Nimsababishie mimi ndo nilomtoa kwa mumewe.
Hivi umeenda leba kweli wewe?
Leba mimi sikuenda, ulienda wewe. Haya. Wewe ndio ulienda leba.
Mama, mbona una maneno makali hivyo?
Eh. Nenda, kwani ukienda ndio nenda. Yaani hapa pasu kwa pasu kama nilivyosema. Kauli yangu mimi haipitagi chini. Hey.
Tia.
Wewe kama una huruma na wewe nenda mfuate.
Jamani. Mbona tuna makelele kama tuko sokoni hapa jamani?
We kelele na wewe hapa tuko sokoni nini?
Huyo babako anapolivuruga hapo mbona umwambie kama yuko sokoni hapo?
Alafu tunakunywa chai hapa, Maina mjamuamsha. Nyinyi mkoje?
Maina nani? Yeye aliyelala si umwache alale, alalaye usimwamshe, na ukimwamsha utalala wewe. Wewe kama ungekuwa na huruma si ungemwamsha tangu muda huu.
Kazi. Yaani mama mda kula ni mkali.
Mtu alijua. Anaona pamemshinda hapa aende akatafute kambi yake huko.
Mimi kwa staili siwezi.
Utasusa mara ngapi ndugu yangu wewe? Vitu vyenyewe mimi ndio ninavyoleta. Wewe kama utasusa basi ungekuwa unasusa kila siku kula. Na kama unasusa basi katafute hela ulete hapa watu tule. Unasusa wakati mtu mwenyewe hujui kutafuta hela. Ha? Hatari.
Ah. Mwanangu. Endelea.
Nipe haya kalimati, kumbe ulikuwa hujachukua. Haya, wasalimie, mfate mwanao na wewe. Nawe fyoko nini? Kama vipi nawe si uondoke? Unaguna guna nini hapa, umekuwa fisi wewe? Ebo.
Ashraf, umepatwa na nini? Ni mimi Zuri, nimerudi nyumbani.
Namsubiri Zuri.
Ni mimi Zuri, umenisahau. Tena nakuahidi sitaka niondoke tena.
Toka.
Naomba basi niingie ndani tuongee.
Sio Zuri.
Ni mimi kweli.
Toka.
Oh, Mungu wangu.
Ondoka.
Wanihangaisha. Yaani biashara inaisha leo hii. Maana naona hata kuleta ujinga. Mimi nasema hawa leo lazima nimalizane nao.
Ni jambo la heri hilo.
Wasiniletee ujinga mimi. Wewe Zuri! Zuri! Wewe Zuri! Zuri!
Abe mama.
Haya, tokeni, tokeni na wewe mabuge yake atoke nje huyo.
Kwani kuna nini mama?
Hebu tokeni bwana, msiniulize maswali mimi. Wewe mabuge wewe.
Mama, kuna nini?
Ah, tokeni. Wewe mnataka kuleta ujinga. Umesikia ustazi? Hawa leo hakuna kuwachelewesha. Yaani mambo yote tunamaliza hapa hapa.
Hapa hapa leo leo.
Hapa hapa.
Inshallah, inshallah.
Wasilete ujinga hawa. Jinga sana. Ndio hawa hapo wameshafika. Yaani hawa leo hakuna kuwachelewesha. Yaani kila kitu tunamaliza hapa hapa tena sasa hivi.
Vipi mkuja tumbo wazi, nenda kavae nguo wewe. Na weka jitande.
Unajua upo sahihi mwenyewe Mama Zuri. Watoto hawajajiandaa.
Niko sahihi ndio. Wewe ulitakaje? Unataka niletee mimi watoto haramu eh?
Ni jambo la heri hilo. Tunaozesha leo leo, hamna uzinifu hapa.
Haya, njooni njooni hapa haraka. Sasa leta upuuzi hapa. Hapa leo shughuli yote inaisha. Ah, njooni mkae hapa. We Zuri njoo ukae hapa wewe. Una betua betua nini mdomo wewe? Haya, na wewe Mabuge kaa hapo.
Mbona kunkuja kama na wasiwasi? Kaa hapo.
Sitaki ujinga.
Kaa hapo.
Hapa leo shughuli yote inaisha.
Mzee, kaa pale.
Ya, mambo siyataki kabisa mimi.
We kaa hapo, utaki nini wewe?
Bwana.
Wewe utanisikiliza mimi. Ninachoamua ndio kinachofanyika hapa.
Bi mkubwa, tunaomba moto.
Wewe na umesimama tu kasa na mla michelini. Si umesikia unatakiwa moto?
Haraka basi, mimi na shughuli zangu bwana. Ah.
Wewe naye una mdomo, kuna mtu asiyekujua. Kwani wewe huku umeitwa, ukulazimishwa huku? Hata kama usingekuja jambo lingeenda.
Wewe si ndio umenisukuma sukuma nyumbani kule umeleta huku nataka huku.
Ndio ungekataa sasa. Nimekusukuma mimi. Si ungekataa kuja? Hapa jambo kwenda linaenda hata wewe usipokuwepo.
Basi ungeniacha tu nyumbani kule kule.
Nikuache mimi nimekuvuta mkono wewe? Ebo.
Mama Zuri, Mama Zuri. Mama Zuri nakuta mara tatu. Mtoto unambadilisha dini huyu.
Mara tatu mbona ndogo? Ungeniita mara 12. Kwani Mungu si ndio huyo huyo mmoja? Mwache abadilishe, atajua mwenyewe.
Wewe jishaua tu.
Kwa kuwa ndoa ni ya Kiislamu kabisa nikusilimishe. Kunisikia? Utanifuatisha ninavyokuambia. Kunielewa? Mbona eti kama una mashetani, si utikie nikusikilize. Zulfa Abdalla Chumila.
Zulfa Abdalla Chumila.
Kaa kama hivyo kaa. Mpe mkono mzee.
Alhamdulillah rabbil alamin. Haya, hapo shughuli imeshaisha. Nyinyi si mnapendana? Sasa hivi ruksa. Fanyeni mambo yenu yote, mimi sina hata pressure. Naona zoezi langu limeisha basi. Ustazi nashukuru sana.
Haya, tumemaliza.
Tumemaliza. Hapa tena hakuna hata cha ziada.
Kwa tunaondoka mama.
Tunaondoka, kumbe unataka kulala hapa.
Hapa tumemaliza sasa. Sasa kaeni ndani. Kizato 20 30 mtajijua wenyewe tushaozesha.
Wewe shika isani.
Hatutaki uzinifu hapa.
Shogangu kwa elimu, shemeji.
Haya, nyanyukeni muingie ndani kwenu tena. Mshakuwa mke na mume, nipeni mkeka wangu mimi niondoke.
Nyanyuka tena.
Nyanyukeni nipeni mkeka wangu niondoke nao. Jambo lishaisha basi tena hakuna la ziada.
Haya, kwa elimu jamani, tutakuja kula ugali.
Kwa elini maharusi wangu. Jambo lishaisha.
Baba tondoke.
Aondoke wapi wewe, mwache uangalie bwana wewe nao unamuuliza kitu gani?
Kwa umesahau yote yale ambayo tulikuwa tunafanya. Umesahau ulivyokuwa unaniibia. Hadi huku. Kila sehemu unanifuata hadi huku.
Eti anasema eti yeye ni Zuri, nataka kuingia ndani. Nimemfukuza.
Huyu sio Zuri. Kwani Zuri ipo hivi?
Eti wewe ni Zuri kweli huyu?
Sio Zuri, huyu sio Zuri, hata hayupo hivi Zuri.
Hivi wewe ni ndugu yangu kweli? Ni wewe ambaye tumenyonya ziwa moja, tumelala tumbo moja. Wewe sio ndugu yangu. Kama ungekuwa ndugu yangu singeweza kunifanyia hivi unavyonifanyia.
Si ulisema utaniletea Zuri wangu eti?
Mimi ndo Zuri.
Mfukuze, sio Zuri.
Zuri wangu hayuko hivyo, ondoka kwangu.
Uongo, usimsikilize.
Toka.
Mimi Zuri, huyu ni mwongo.
Toka. Toka. Kweli utaniletea Zuri wangu?
Nitakuletea Zuri hata asubuhi.
Kweli? Mimi nataka tu Zuri wangu.
Nitakuletea, usijali. Sio Zuri hata yule.
Nimemisi. Yule ni mbaya, eti anataka ingie eti kwangu eti. Nikamwambia wewe sio Zuri. Nikamwambia toka.
Yule sio Zuri, mimi Zuri wako nitakuletea.
Kweli.
Nitakuletea Zuri.
Ingieni ndani.